Wapenzi watazamaji wetu, leo hii hapa studio ninaye Bibi Lulu Kitenge anayefahamika vizuri kwa jina la Lulu La Grande Dame, ambaye ni muigizaji wa tasnia ya filamu hapa nchini. Bi Lulu, karibu sana.
Asante, asante sana. Nashukuru kwa kunikaribisha.
Mazungumzo yetu yatakuwa mafupi tu na naye ningependa yawe mafupi tu, na shukrani sana, umependeza sana.
Asante.
Letu la mwanzo ni lini ulianza tajriba hii ya uigizaji wa filamu?
Nilianza nikiwa shuleni kwa sababu kwa bahati nzuri ama bahati mbaya nilipelekwa international school. Wakati nikiwa katika international school nilikuwa napenda sana mambo ya drama. Nikawa nimeanza kufanya drama nikiwa na umri mdogo sana. Tuseme from 5, 10 years. Kwenye miaka 10 hivi ndo nilianza hasa kupenda mambo ya kuigiza, na nimeigiza kwa muda mrefu, nikafikia sehemu kwamba nilipokuwa sekondari nikaanza sasa kuwa kama producer wa wanafunzi wenzangu. Kwa hivyo nikawa naachiwa, nikawa na produce pamoja na walimu, lakini alhamdulillah, mwaka 2003 nilikuwa nipo London, nikasimamishwa na agency moja, wakani approach wakaniambia tungependa utusaidie kufanya mambo ya modeling ambayo itakuwa ni commercial modeling. Sasa kipindi kile, na unajua tena kipindi hicho mambo mengi yalikuwa yanaendelea kuhusiana na mambo ya modeling. Na katika culture yetu sisi hasa Waafrika ilikuwa ni kitu ambacho naona sijui ndio yale ninayosikia ama ni vipi, lakini nikachukua muda kidogo, nikachukua kama mwaka, nikaenda university. No, nilikuwa nimemaliza nursing, nikawa nimeenda sasa university kwenda kufanya psychology because I wanted to become clinical psychologist. So wakati nikiwa darasani pia mwalimu wangu ambaye ni lecturer wangu akanambia, mimi nina rafiki yangu ambaye yupo katika mambo ya filamu na mambo ya modeling. Mimi kila ninapokuja darasani, dada sasa mwalimu ananiambia, na kuona unapendeza sana uwe katika mambo ya sanaa, mambo ya uigizaji na nani mwanamitindo na nini. Sasa katika yani, kwa nini hichi kitu kinanifuata? Unajua kila sehemu unayokwenda unaambiwa kitu kama hicho. Kwa hivyo nikamwambia okay, that will be nice. Nikasema ngoja nijaribu. Alikuwa mzungu, akanipatia namba ya nani ya agent na nikasema okay, Mwenyezi Mungu hawezi kuwa kila kipindi, kila unapoenda, nimeenda London nimekutana na same scenario, nimekuja hapa nimekutana na same scenario, na nakumbuka pia nikiwa nursing nilipata same scenario kwa mwalimu wangu, na nilipokuwa niko wodini, wengine wakasema wewe unakuja wodini umependeza sana, unatakiwa uwe kwenye mambo mazuri, sio unakuja wodini kwenye kama vitu kama hivyo. Kutoka kwa mwalimu wangu nikaona da, hapa wacha nifuate Mwenyezi Mungu, kuna kitu. So ndo nimeanza, nikaanza hivyo, nimeanza. Bahati nzuri nipo na agencies nyingi ambao wananichukua kazi, nimekuwa napata, nimefanya kazi nyingi sana sana sana. Napenda kuwa kwenye low key. Nimeanza na kitu cha kwanza kabisa mimi kufanya, huwezi kuamini, nilifanya Burberry shoot. Hii nilikuwa na shoot commercial ya Burberry ambao walikuwa wanafanya the short story of Thomas Burberry. Yani nilipata bahati sana kupewa hiyo scenery, ilikuwa kama ya 1940 vile Burberry ilivyoanza kuwa Uingereza. So it was a very very lovely scene, nikachukua. Kwa hivyo nimefanya kutoka kwenye Burberry, nimefanya Marks and Spencer modeling, Marks and Spencer commercial, KFC commercials, McDonald's commercials. Nimeingia, hizo ni few of commercials. Nimefanya drama series kama EastEnders. EastEnders nimekuwa kwenye EastEnders series mara tatu. Nimefanya Mother Father Son ambayo nilikuwa pia main character, mimi ndo nilikuwa nani wa kuozesha. Nimefanya drama series nyingi sana. Nimefanya Silent Witness. Silent Witness iko na series nyingi. So niko kwenye Silent Witness, nipo kwenye Discovery of Witches, niko kwenye vitu vingi sana mpaka ya mwisho nimefanya ambayo ndio top. When you do that then you know you are on the top. Hii ni Indiana Jones, nimeifanya mpaka Indiana Jones 5. Nimefanya Spider-Man as well. So yeah.
Naam, vizuri sana, vizuri sana kwa kweli. Tajriba yako pamoja na kwamba umesema uko kwenye low key, lakini shughuli ambayo umeifanya ni kubwa sana. Hivi karibuni tumekugundua kwamba ukiwa katika shughuli ya uigizaji Manchester. Hebu tueleze kidogo kwa ufupi sana kazi zako ambazo umeshakuwa booked za hivi karibuni.
Okay, asante sana. Nimekuwa na kazi nyingi sana, nimekuwa nazikataa tangu kipindi cha COVID. Nafikiri nilichukua kama 2 years, na wamenibembeleza sana agency zangu kwamba nirudi, nikawa bado niko busy kwa sababu kuna mambo mengine kama unavyoniona nipo ofisi hii, ni ofisi nyingine ambayo sasa hivi najaribu kuifungua. Kwa hivyo so nimekuwa so busy, lakini nika accept hii offer. Nilikuwa Manchester kweli pale tulipokutana, na nilikuwa niko kwenye filamu moja ambayo kuna filamu inatokea sasa hivi. Singependa kuitaja kwa jina, lakini najua unaifahamu kwa jina. Na ni itatoka hapa karibuni. Nimekuwa Manchester, nimefilm, na kuanzia Jumatatu nitakuwepo Leeds kwa Jumatatu, Jumanne, tarehe 17, 18, 19. Nimepata tena booking nyingine, nitakuwa Leeds as well, na hii pia ni kwa ajili ya another new movie ambayo itakuwa yani it's coming out. So some coming up, something nice. Tarehe 25 na tarehe 26 nitakuwepo Bicester Village, na hii itakuwa ni commercial. As you know, Bicester Village ni designer outlet. So I'm just gonna be there. I don't know what, singependa kuambia, lakini nitakuja kuwaonyesheni kama itakuwa Chanel, kama itakuwa ni anything. Remember, we started with Burberry. So
Kwa kweli ulianza ukiwa juu ya mlima kabisa, yani kuporomoka si kitu rahisi tena.
yeah. Kabisa, yes.
Na tumalizie swala la mwisho. Kwa walio wengi watashangaa kwamba kwa sisi watu wenye asili ya Afrika ni vigumu kutoboa katika tasnia ya filamu, hasa mamtoni, yani hapa Ulaya.
Naam.
Unawashauri nini ndugu zetu ambao wana vipaji kama vyako wewe hapa Uingereza, Ulaya, Marekani na hata Tanzania kuhusu kutumia fursa kama hizi ambazo zimekutoa wewe na kukufanya Lulu La Grande Dame tunayekufahamu leo?
Asante. Kwanza ningependa, unajua tunakuwa na kile kitu ambacho tunachokisema kwamba maybe tasnia kama hii, ukiwa mwigizaji pengine utakuwa pengine unafanya vitu vya haramu, pengine utakuwa unabuya unga, pengine utakuwa unavuta bangi, lakini nafikiri ni mtu mwenyewe ulivyolelewa, makuzi.
Yani hapa unajaribu kufafanua kwamba hakuna uhusiano baina ya sanaa na uhuni.
Lakini tangu mie yeah, exactly.
Twende njia hiyo, twende njia hiyo.
Hamna, yeah, especially kama sisi hapa tukiwa hapa Uingereza, unakwenda kufilm, mnakwenda maybe mnaweza mkakutana mko na watu 100, mko watu wangapi? Kuna film fupi ambayo unaweza ukajikuta pengine mko wawili, ama commercial unajikuta kwa mwenyewe, lakini ni heshima, mtindo mmoja. Wazazi, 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 ni waombeni. Mimi kipaji changu ni sijakwenda kwenye drama school, sijakwenda yani kabisa eti nakwenda kukaa darasani nisomee mambo ya sanaa, lakini kipaji changu kimechukuliwa pale nikiwa primary school. Sasa na hicho kipaji ndio nimeenda nacho mpaka sasa hivi. Kwa hivyo ningeomba sana wazazi waweze kuwaruhusu watoto wao, na kama kuna mtoto ambaye angependa kufanya mambo ya filamu, mambo ya mziki, as long as mzazi unamuonyesha njia iliyonyooka, unakuwa pale unamdirect, unamuelewesha. Tusiwatishie watoto kwa sababu hatujui vipaji vyao viko wapi. Nitizame mie, nilikataa, nikaenda hivi, nikasema mimi ni nesi. Kweli nimefanya, nimepata degree yangu ya pediatric nursing. Nimekwenda nikasema okay, nataka kuwa clinical psychologist, lakini kila ninapokwenda nakutana na kila mtu ananiambia, oh, ungekuwa kwenye sanaa, ungekuwa unafanya hivi, ungekuwa mwigizaji, lakini si umeona?
Destiny inakuvuta mkono kila unapojaribu kuikimbia.
Yeah, haikwepeki. Mwenyezi Mungu kama amekupangia kitu alichokupangia, wallahi, yani automatically utajikuta upo kwenye hiyo. Na wazazi, ndugu zangu, tusione mtu anafanya kama sisi na kwenda kama hivyo nilivyokwenda Manchester, uliona nilivyopigika. Yani it's not all the roses all the time. Kwa mfano nikupe scenario, nimekwenda ku shoot mbili ambazo nina stories nazo. Shoot ya kwanza ilikuwa ya Spider-Man, na nilikurushia ile film.
Ndio.
Nimetoka pale nimejikwaa mguu, yani I twisted my ankle, ilibidi niishie A&E. Lakini hiyo ilikuwa tunahitaji kukimbia nini, kulikuwa na vitu vingi ambavyo Vinaendelea at that time. Kwa hivyo nimetoka pale, it was good money, 2 weeks tumefanya, lakini nimeishia wapi? Nimeishia A&E. But it's still nice. Kwa hivyo watu wanaona yale mambo mazuri, lakini behind the bar, behind the curtains kuna kama hivyo, maybe unapata unaumia, umpata ajali. Nakumbuka Indiana Jones as well, tulisafiri kwenda Glasgow, nimekaa Glasgow wiki 2 hotelini. Tuna, yani everything, you get everything done. Lakini katika shoot yangu nafikiri ya almost ya kama siku ya 13 nimekwenda mwenyewe nafanya filming yangu, nimeitwa kuanzia asubuhi kwa sababu kwa tunaanza saa 10 alfajiri na tunaendelea kufanya shooting mpaka saa 4 usiku. So you can imagine. Basi sijui nakimbia huku nakimbia huku na ilikuwa kipindi cha Ramadhani. Sasa unajua huku umefunga huku unaendelea kushoot. So nilipass out, umeona, nikajikuta nipo hospitali, umeona.
Pole pole sana. Ndio.
So ndio kama hivyo, kila kitu kinakuja na mazuri na kuna mabaya yake, lakini hakuna kitu hamna kazi iliyo rahisi dunia hii. Lakini tu ni washauri ndugu zangu kwamba wazazi na ndugu zangu, kama unataka kufanya mambo ya uigizaji, please follow your instinct, follow moyo wako. Wazazi wasaidieni watoto wenu wenye vipaji ili kusudi waweze kuja kujiendeleza. Na mimi nitakachowaomba, kuweni macho, kuweni macho panapo unapokuwa na mtoto na mtoto anataka kwenda kufanya mambo ya uigizaji, kama huamini, Waingereza hapa wanakuruhusu mzazi, unakuwepo pale, una sign contract na wao, wewe mzazi ndio unakuwa unampeleka. Kwa hivyo jipe muda wako, kama tunavyopeleka watoto kwenye football, tuweze pia kuwapeleka watoto kwenye vitu kama hivi, maanake vinalipa na ni vitu vizuri sana sana sana. Yeah.
Asante sana Bi Lulu kwa maelezo yako mazuri. Naomba nirudi tena kwa wasikilizaji wetu kuambia kwamba wapenzi watazamaji wetu, huyo alikuwa ni mwanadada mwenye asili ya Kitanzania Bibi Lulu Kitenge ambaye anafahamika kwa jina kubwa zaidi Lulu La Grande Dame, ambaye ameingia katika tasnia hii ya maigizo tangu miaka ya mwanzoni mwa 2000 na sasa anafanya vizuri sana hapa nchini Uingereza. Nasaha zake mmezisikia, maelezo yake yalikuwa mazuri, na bila shaka kwa wale ambao kwamba wana ndoto za kuwa waigizaji wa filamu au wasanii huku sehemu za ng'ambo, nadhani Bi Lulu ni chuo mwafaka zaidi cha kuanzia kujifunzia. Nakushukuru sana Bi Lulu.
Asante, karibuni sana.